Ase, afande.
Yes mkuu.
Vijana wako wapi?
Wapo ndani humo.
Sasa mbona kunasikika sauti ya singeli?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa kwa nini singeli tena.
Sasa siwaulize kuna ishu gani huko ndani inaendelea?
Eti nyie maafande?
Yes mkuu.
Yes mkuu. Shemtoi yupo kweli humo ndani?
Eti kuna ishu gani nyie?
Kuna singeli tu, hamna mtu, hamna mtu.
Mkuu, kuna singeli tu.
Hakuna mtu, kuna singeli tupu.
Ni singeli tu kwenye kompyuta.
Singeli tu kwenye kompyuta.
Ah, kunyangishi. Afande, usitoe macho basi na wewe. Ingia ndani kahakikishe kama kweli huyu bwana mdogo hayupo. Haiwezekani sisi tumefunga mlango kwa nje alafu waseme hayupo. Katokea wapi sasa?
Ni askari? Yes mkuu.
Yes mkuu.
Mna uhakika kwamba huyo bwana mdogo hayupo huko ndani?
Hakuna mtu huku.
Mmeangalia vizuri hadi uvunguni?
Hadi Google hamna.
Hakuna mtu, tumegugo na kugugo hakuna. Sasa kamanda, hamna mtu, mimi siwezi kuingia huko ndani. Shemtoi kwanza ana mauzauza, haeleweki. Unaweza ukaingia huko ndani, unajua hamna mtu, baadaye mnafungiwa mlango tena, anaanza kuwalisha nya. Hapana, mimi siingii huko. Kama hayupo bwana, tuondokeni.
Bwana we usilegeze domo. Yaani unalegeza domo kabisa eti tuondokeni. Tuondokeni kwa namna gani? We unaona kabisa mimi nimedhalilishwa namna hii, nimefanyiwa tukio la kinyabumbu, alafu unanambia niondoke? Haiwezekani, hatuwezi kuondoka hapa dogo hadi tulipize kisasi. Haiwezekani wewe.
Sasa mtu mwenyewe haonekani mkuu bwana, mimi naondoka.
Sikiliza afande, kama kuondoka hapa nitaondoka mimi. Nyie mtabaki hapa muhakikishe mnamuinda Shemtoi, mumpate. Lazima apatikane huyo bwana mdogo. Tulipize kisasi, haiwezekani. Hawezi kunifanyia ukatili wa namna hii halafu tumwache hivi hivi kiolelaolela. Lazima apatikane.
Alo mkuu, kuna vitu vya kuinda ila sio Shemtoi. Shemtoi hawindiki. Na tena yule bwana ukimuinda na yeye anakuinda kisawasawa. Yaani ni bampa tu bampa. Halafu nikwambie tu haya unayoyapitia wewe mkuu, sisi wenyewe tumeyapitia kule gerezani, eh? Na ni bora wewe umetiwa sindano ya utapiamlo, sijui sindano gani hiyo, umebadilika rangi, unapata oksijeni vizuri. Sisi wenzako hata oksijeni tulikuwa hatuipati, tulifungiwa kwenye chumba kidogo, afu tuko wengi, harufu ya nya iko kule ndani. Kwa hiyo tulikuwa hatupati hata oksijeni unayoipata wewe hapa mkuu.
Hizo ni stori za kukimbia majukumu. Unataka kuyakimbia majukumu yako afande. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa haondoki mtu hadi Shemtoi apatikane, na sio kupatikana tu. Lazima leo Shemtoi akalishwe kwenye kibao chenye gundi.
Sasa tutakalia sisi mkuu.
Tutakalia sisi kwa namna gani?
Kwa namna hiyo hiyo ya kimakumaku na namna ya kufilimbwa ulembe. Mkuu sawa, mimi nipo na nyie kumtafuta Shemtoi bampa tu bampa. Lakini sasa kwa lolote litakalotokea, mkiona sipo ujue tayari nishawakimbia. Huyu naye kafata nini hapa jamani? Mami. Useme kafata masuala ya posa tena jamani. Yote tena nemi. Karibu sana mzee Zumbe, katili na Bwambwalu kutoka katikati ya visiwa vya Ngazija. Karibu sana. Ina maana lakini we bwana umefata nini? Tuseme kwamba posa ndio imekuleta tena hapa? Ala, si posa tu imenileta hapa mjomba Nchumali. Safari hii naja kutoa mahari kabisa, naondoka na mbunyeto zangu. Mame, ko Karunde.
Tawile mkulu.
Unamsikia bwana Zumbe?
Nimemsikia.
Anaondoka na mbunye leo mame. Mama, matagi yangu yatulikia kwenye kishundu cha mzee Zumbe. Kwa nini wewe bwana unatuendesha kiasi hiki wewe? Haika haika, wewe ondoka bwana Zumbe. Bwana, swala la sisi ile posa kumbe lilikuwa sio la kweli. Mizimu imesema haijapokea chochote kutoka kwako. Hilo wasema wao mizimu. Mimi ninachokijua nishatoa sehemu ya mali zangu kama posa, na mizimu iliitikia siku ile kwamba imepokea. Leo wawaambia kwamba hawajapokea kwa namna gani? Leo naja kutoa mahali pia, kisha nikitoa mahali naondoka na mbunyeto zangu. Halo, halo. Kondo. Jamani kondo. Ina kondo ota tena nemi. Bwana wewe utaondoka na Karunde. Mimi kwa kweli hapana, haiwezekani.
Mkulu, tunaondoka wote bwana, mimi siwezi kwenda peke yangu.
Hasa wewe naye Karunde tunaondoka wote vipi? Kwa namna gani? Hebu angalia katika saikolojia na wewe, ni vitu vinawezekana? Ni vitu ambavyo haviwezekani hivyo. Huwezi kuondoka na mimi Karunde. Kama amekuja huyu bwana kuchukua mbunye zake na kutoa mahali, basi ataanza na wewe, utaondoka na Karunde bwana we Zumbe. Natoa posa ya mbunye mbili mie. Sasa vipi niondoke na moja? Ah, wapi we? Umelimaindi futa. Huwezi kuondoka na mimi Zumbe. Lazima uondoke na binti yangu huyu Karunde na kuachia kwa moyo mmoja.
Si makubaliano yetu hayo. Naondoka na nyie wote wawili. Hota tena ni jamani nkondomi we Zumbe we Mariamu we. Huwezi kuondoka na mimi. Utaondoka na binti yangu kama utaki bwana, utaondoka mikono mitupu. Mimi swala la kuondoka hapa haliwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani mimi nakwambia nkondo. Jamani nkondo. Nkondo ino. Hey. Haiwezekani. Ondoka hapa.
Ondoka Zumbe.
Naondokaje kikula nyokwe namna hiyo? We tia kelele tu. Lakini hapa leo nakwambia twaondoka wote. Weye na bintio twaondoka, siwaache leo. Naondoka na nyie.
Kondo jamani.
Bwana we, hebu acha kelele hizo. Nilikuwa nawatania tu. Mimi nimekuja hapa si kwa swala la kuja kuchukua mbunye, wala sinalo hilo kichwani. Nimekuja kuuliza kama mmemuona kijana wangu amenitoroka tena nyumbani kule. Kumbe ni hilo tu bwana Zumbe. Sasa ungesema toka mapema mfalme, huna baya jasusi kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Sasa mjomba, ungeanza na hilo tungeelewana vizuri ujue. Lakini sasa umekuja kwa kutia maprede. Unatutia maprede wenzako, sisi wengine tuna mapresha, tusije tukafa bure. Bwana ukweli ni kwamba sisi bwana, huyo kijana wako hapa hatujamuona, hajarudi tena.
Hatujamuona baba.
Sasa mie najua atarudi hapa. Lazima arudi kwa sababu ana kisasi na nyie mmemfanyia tukio la kinyabumbu. Lazima aje alipize kisasi. Sasa akirudi hapa, msisubutu kumfanya kitu kibaya. Wacheni afanye chochote anachokitaka. Msimfanye chochote kile kibaya. Na ikiwezekana mnipe taarifa kwamba bwana Zumbe, kijana wako amekuja, ili nije nimchukue mimi. Mmesikia?
Tumekusikia baba.
Tumekusikia mjomba. Sasa kama mtashindwa kufanya hivyo, aise, naja kutoa mahali, nachukua mbunye napeleka Ngazija.
Mame, we Sam, huyu mpuzi kaingiaje hapa ndani?
Yes afande. Hata mimi sielewi afande, kwa sababu nilikaa hapo kitandani, ghafla nasikia upepo unavuma kwenye pembe za ukuta. Kuangalia vizuri ndo nakutana na huyu bwana amesimama hapo katikati. Hata sielewi ametokea wapi, na mlango mimi nilifunga.
Sam, wakati nakwambia tuko bize, mtu ambaye alikuwa anatuweka bize hapa gerezani ndio huyu bwana mdogo.
Sasa mbona kinda tu kumbe?
Ni bwana mdogo ndiyo, lakini ana mauzauza kama ulivyoona hapa. Kaingia ndani bila hata kufungua mlango. Ana mauzauza mimi sijapata kuyaona. Shemtoi, naomba usinichokonole. Chonde chonde na kuomba usinichokonole. Kesi ya wewe na hili gereza ilishaisha. Wazazi wako wamekutoa hapa gerezani, hatutaki kukuona. Na vazi la udaktari sijui kalitoa wapi huyu. I am professional doctor. Nilikuwa shaiti fulani hivi nafanya chemical experiment na nimeacha historia. Nimeacha historia ambayo haijapata kutokea kwenye ulimwengu huu wa kisayansi. Mimi ndo namba moja. Sasa hivi hawaniiti tena chizikinyeshi, wananiita dokta mbunifu. Sawa, sikatai, wewe ni dokta mbunifu, hamna shida. Sasa naomba utoke nje uelekee nyumbani kwenu, wazazi wako wanakutafuta. Hebu achana na hayo kwanza, mimi nitaenda tu nyumbani mwenyewe. Shikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote naongea na wewe Mwantumu tukiwa tumesimama mbali mbali. Leo nimekusogelea karibu, ndo nimegundua kwamba wewe bwana ni mbunye iliyonyooka. Mbunyeto, chuma cha mwanamke. Asante kwa sifa hizo, nashukuru. Haya, naomba utoke nje. Nitoke nje tena wakati nimelimind futa. Na kutaka we mbunyeto.
Dogo, unaongea ujinga gani wewe?
Tuliza mshono cheupe. Naomba tuheshimiane. Jishikilie mpuzi wewe. Ndo najishikilia kwako Kalunde na kutaka ishe wewe. Kione tu pale. Unani approach mbele ya mpenzi wangu? We una akili kabisa, yani una akili timamu. Hebu angalia kikombe chako. Umeiona sura kikombe hiyo? Alafu muangalie yule handsome boy. Kweli unaweza kumpokonya jimbo yule?
Oya wewe boya, usimshike mwanamke wangu jue.
Aishe, huyu jamaa naye mbona anaongea sana? Mwantumu, wewe si umenikazia mbunye? Na kuuliza demu, si umenikazia mbunye? Sasa tukutane shahidi. Kwenda huko mwana kwenda, mpuuzi mkubwa wewe.
Aise, afande, afande navutwa huku.
Mame, Sam!